Ni lazima tuseme ukweli, sisi wa Tanzania sijui tumepewa roho ya namna gani, tunaoneana wivu sana, si ndani ya serikali, si ndani ya wafanyabiashara. Serikali unamuona Mtanzania mwenzako anakitaka hicho kitu awekeze, unampiga vita kweli. Anakuja mtu mwingine wa nje unampa, halafu upate hata faida. Hii ndiyo dhambi tulionayo Watanzania. Ndugu zangu, mimi nimekaa serikalini miaka 20. Ninafahamu ninachokisema ni cha kweli. Sasa huu moyo wa kuoneana wivu na kutokuamini kwamba Watanzania wanaweza, nayo ni dhambi kubwa. Tuiondoe. Mtu akitaka kuwekeza kwenye viwanda vya mbolea aendelee, akitaka kuwekeza kwenye gesi aendelee, akitaka kuwekeza kwenye dhahabu aendelee. Tumeamini mno watu wa kutoka nje kuliko sisi wenyewe, na huu nao ni ugonjwa, na ugonjwa huu mkubwa uko ndani yetu sisi serikali. Tunakwamisha umo we, inazunguka hiyo we. Saa nyingine hata rushwa ndiyo inatendeka mle. Watendaji wangu serikalini nimeshawaeleza na wanafahamu msimamo wangu. Sasa muwasaidie ninyi wafanya biashara kuwekeza. Niwaombe, wakati umefika. Kwa ninyi mliopo hapa, mkawe chachu, mkawe catalyst. Catalyst is that substance which speed up the reaction but does not take part into chemical change.